Unaangalia JUU Media.
الله أكبر الله أكبر.
Nikushukuruni kwa utulivu wenu na kuwepo nyote ili tuweze kusalimiana. Na kwa kweli hicho ndio kilichonisimamisha kusalimiana na nyinyi, lakini kwa kuongezea tu, kwa sababu nimeshakuwa nazungumza, basi nikazie hutuba, tuondoke hapa tukiwa angalau tumelibeba hili jambo la kueneza amani. Amani ndio dini yetu. Dini ya Kiislamu inataka tueneze amani. Na kwa kweli amani ndio kila jambo duniani linategemea sana amani. Ikikosekana amani, maana yake ni kwamba mambo mengine yote hayawezekani. Na nikisema yote na kusudia yote, hakuna hata moja litakalowezekana. Na hili tunalijua kutokana na wenzetu tunaowaona katika nchi nyingine. Tunaona sehemu ambazo zina vita, hakuna kinachofanyika, hata ibada hazifanyiki. Kwa hivyo kuna umuhimu wa amani, na ili ipatikane amani basi tuwe tuna imani ndani ya nyoyo zetu. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kwenda kueneza amani. Tunaambiwa hapa, ili uweze kuwa na imani kikweli kweli, basi wenzako wasalimike, wasalimike na ulimi wako na mkono wako. Kwa hivyo, kwa kumalizia, nichukue fursa hii kwa mara nyingine tena kushukuru uongozi wa msikiti kwa kunipa heshima hii ya kusimama mbele yenu na kutoa salamu zangu kwenu na kuhimizana kutenda mema, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Binafsi ninaomba kuendelea kuombeni waumini nyote kwamba muendelee kutuombea viongozi wenu. Tuna jukumu kubwa, lina dhima kubwa, linataka dua. Kwa hivyo binafsi naendelea kuomba kwa waumini wote muendelee kutuombea viongozi wenu ili tuweze kutekeleza yale tuliyoahidi wananchi. Jukumu si dogo, changamoto za kuongoza nchi ni nyingi, lakini kupitia kwenye dua tuna imani kwamba Mwenyezi Mungu atatufungulia, atatupa wepesi ili tuweze kutekeleza tulioahidi wananchi.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.